Channel surfing through the noise and static, lost in reruns, life feels automatic. Every love story seems tragic, too dramatic. But here comes Dave, with his sage advice, fixing hearts like a game show prize. Senior Dave TV, with a broken heel, where the blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to be.
Sawa, mkubwa. Si umesikia amepiga akasema na anafika. Si naweza jaribu nione kumsoma kidogo, wewe utakuwa tu ready. Juu mimi nimesikia ni mtu mkubwa anaweza piga mtu.
Ni mdogo sana.
Ti mdogo.
Eh,
Ile anaongea
Huyu.
ni mdogo.
Mkubwa, si utanitekia cover. Utakuwa tu unaniangalia nimsome some hivi, nimuulize maswali, si ndio?
haina shida, hiyo ndio kazi yangu.
Sawa, si mnaweza kaa hapo nimchukue sababu nasikia akisema amefika hapo.
Sawa.
Hata wewe unaweza kaa hapo. Si ndio? Sasa umesema si mtu anaweza nipiga? Akifika atasema. Ama si akifika atasema. Hapo mkubwa uko sawa. We. Acha tumgoje.
Nasikia kulala, naweza jiekelea hapo. Jiekelea hapa dakika kama 10. No.
Ungelala hapo ndani juu mwenye anaingia hapa ni mtu anataka kutrick, ni mtu anataka kuona venye atafanya.
Umeshafika?
Anasema anafika. Anasema anafika. Nataka tujue ni ukweli yeye anauzanga watoto. Tukishajua hivyo akamatwe.
Anajileta kichinjioni.
Acha nichukue maji. Ndio hiyo. Yes. Ndio hiyo.
Piga simu.
Yes. Yes, ni hapa. Wewe nani?
Ndio ule msee.
Kwani wewe ni mtoto ama?
Ati mtoto. Unaona mtoto wapi? Bizina tunapiga kupiga. Alafu ulikopita na mzigo.
Oh, mzigo hata imelala hapa ndani.
Ah, kwanza achana na mzigo kwanza. Mlijuana aje na nani?
Nani?
Adan. Don.
Don.
Ehe.
Don rafiki.
Ah, mlijuania wapi?
Yaani ni kazi tu.
Kazi. Sawa. Mzigo iko wapi?
Mzigo hata imelala hapa hapa ni venye nilikuwa nataka kwanza tupige.
Jua mimi sifanyangi mabisi kwa manyumba fiti. Kakona ni scam tutaingiana buda fiti sawa.
Hapana, sisikae mimi hakuna.
Tutakangi mchezo kwa bizi sawa. Sawa, si ulete mzigo.
Ndio nilikuwa nataka kwanza nijue mambo ya bei ndio tujue ni how much.
Mambo ya bei achana nayo.
Yes, hello, hata hii ni. Hello. Yes. Poa sana. Yes. Niko mzima. Ati? Nasikia mpaka huyo anasema anataka nini?
Kama mzigo. Mzigo gani? Mbona unasambaza mzigo, unasambaza hizi story wewe?
Yaani hapana, mimi ni venye pia mimi hufanya hiyo business.
Tangu lini na msijai kujua tena Kinuthia, Kinuthia ni jina ya wapi? Sijaisikia jina kaa hiyo.
Oh, hiyo ni ya pili.
Oya.
Ya kwanza naitwa nani? Tycoon.
Koshu hujanisika, hujanicheza na hii namba.
Hapana, hapana.
Oya taingiana buda.
Hii si mambo ya kuingiana.
Sinaona mdogo unidharau oya fiti.
Na mimi najua ni master. Ndio nilikuwa sema mnanunuangaje? Mnanunua na kilo ama
Acha mambo na mabizi. Acha mambo na bei. Nataka kuona mzigo.
Sitataka kwanza tujue bei.
Teketeke. Nataka mzigo teketeke tuione tujue.
Na si kwanza tukubaliane bei ama
Mambo ya bei. Mimi nataka kuona kwanza mzigo.
nikaboi alafu nikaboi kamekula kamenona kako na kitu 15 kgs.
Kuna 15 kgs.
Eh.
Ah, si hapo pesa ni nono buda.
Wana ngapi?
Hapo kama mzigo kakanaona. Hapo sikwambii bei. Tutajulia bei huko mbele.
Halafu utanipa hiyo pesa saa hii saa hii ama utanipa baadaye?
Lazima zipitie kwa mhesh kule kwa Don kwanza. Zipitie aziguze guzuguze then utajua ni aje.
Mimi yangu lazima kwanza unipe pesa.
Ai bado, si ushaniita? Kwanza mimi siingiagi kwa manyumba za watu buda.
Mimi yangu lazima kwanza unipe pesa.
Ai bado, bado, bado buda.
Mimi huwezi beba mzigo bila
Sasa tuko sana oya.
hata hiyo biashara ikae kama ni kufanya nini ati unaenda na mzigo alafu tena utaki mimi hata
Katanuka oya. Si mzigo tunapigisha. Mshahara kusijaipata.
na si nipatie kwanza deposit.
Sawa, umejua Don, kwa nini ulitambua nani Don?
Don mimi tulikuwa tunafanya kazi na yeye.
Mlikuwa mnafanya, si ndio? Akakupea namba ya nani?
Akanipea namba yako.
Mbona kukupea mtu mwingine?
Mimi aliniambia tu utachukua mzigo.
Sawa, si ukituitia mzigo ulikuwa unatuaminia.
Ai, mimi mzigo, mimi lazima kwanza mnipe pesa.
Si lazima tuone mzigo tuipeleke soko, tujue ni aje.
Na si kwanza uniambie ni how much ndio tujue.
Hatujaona mzigo, hata sijaona hiyo mzigo vile inakaa.
Sawa, mzigo iko hapa. Mike. Kamelala hapa tu hata labda
Nikaanza mama bado nikale ka huko hivyo.
nika handsome.
Kamari safi.
Ndo hii mzigo.
Takatoa kitu.
Ndio hii mzigo hapa.
Ni huyu.
Ni huyu hapa.
Huya buda.
Kuja.
Hizi ni gani?
Ha?
Hizi ni gani tena?
Unajua huyu?
Na uza utu tumizigo tuwili.
Mambo.
Po.
Bado uko?
Eh,
Dada ni gani?
mtoto wangu
Mtoto wako yupi?
mwenye nilikuzia.
Wewe unanijua, cheki huyu unanijua.
Si umenisalimia uko?
Ulinijulia wapi?
Ko aje?
Cheki, cheki.
Nataka mtoto wangu.
Mtoto wako yupi?
Huyu ndo alichukua mtoto.
Ni sawa.
Huyu ndo anafanya hii business.
Mtoto ako wapi?
Biz gani? Mimi sikujui oya.
Mtoto ako wapi?
Nakusalimia juu nimekuona kwa huyu gafu, ni gafu ya mi fiti, ni mbaya.
Nani?
Sio wewe?
Haya, mimi si gafu yako.
Ah, tena mmeniruka, si ndio?
Patiana mtoto.
Mtoto yupi?
Sika mzigo.
Mzigo gani?
Ile mmeongea yote nimesikia.
Haya, sawa.
Na
Iko hivi fiti sawa. Huyu alikuja akapeana mtoto, si ndio? Mzigo ikienda kwa Don ni hivyo, hairudi.
hatuulizani maswali hapa, maswali tutaulizana mbele.
Ni mtoto mnaita mzigo? Kwanza vaa hii kitu hata na kichwa ngumu yako. Ulikuwa unasema utanipiga upige nani?
Kwanza hizi ni vitu gani mnaniweka oya?
Wewe tulia, peana mtoto.
Mtoto mgani?
Ulikuwa umekujia mtoto
Wacha niite gari.
Oya buda, nilijua unani scam tu. Na nilikuuliza kwa simu mara mara mingi buda, nini unafanyanga hivi kazi? Kwani siku hizi Don anafanya kazi na watu wa gani?
Patiana mtoto.
Nyinyi mnajua Don ni nani?
Ni mimi nimekuseti.
Nalo.
Sawa, umeniseti.
Mko ruti gani?
Umeshikana tu.
Mimi mtoto wangu hawezi enda hivyo.
Hebu kuja pande hii. Kuna kesi iko hapa. Dakika ngapi? Sawa.
Wewe kuniambia bwanako ni sanse.
Nilikuwa nimefanya hivyo.
Umejuaje ni bwana yake?
Si amesema yeye ndo amekuja na yeye.
Unajua nyinyi wote wawili nafaa mkae ndani.
Wewe anasema mtoto wake. Ai bado. Hiyo ni business kama business yenye unafanya buda.
Wacha gari ifike, tutaongelea mbele.
Nyinyi mnajua Don nani?
Anything.
Don kwanza atafute. Huyu ndo atapeana huyo Don.
Mkubwa, si kuna venye tunaweza muuliza maswali tujue wapi mtoto.
Bado, bado. Nyinyi kwani hamjui Don nani?
Madam, acha tukwambie. Mimi naona unatoshana hivi lakini mimi nimesikia venye unaongea wewe labda ni mkubwa kivyako. Unaona? Hapa kesi yenye iko ni kuna mtoto mwenye nasikia uliuziwa. Manze nasikia hata hamjapatiana pesa. Huyu ni baba ya huyo mtoto. Na yeye alikuwa anaomba hivi umrudishie mtoto wake. Instead kesi kuwe kubwa. Tuambie tu mtoto ako wapi. Kuna kwanza umeitikia kuna mtoto ulipewa na huyu?
Sawa, nimekubali lakini Huyu akikuja kuleta hiyo mzigo alikuwa anafikiria nini? Si tulimuuliza kila kitu aka agree. Uli agree ama huku agree wewe mama?
But tu venye tuliagree mliniruka. Wewe nimekuwa nikikupigia simu na kata kuchukua simu zangu.
Ah, mimi sikuwa na hiyo simu, sikuwa na hiyo simu.
Umekuwa ukiignore, umeniblock kila mahali, hakuna simu zangu.
Wewe kwani unapiga simu gani?
Hii tu yenye nimepeana ikaingia na umejileta mwenyewe. Don pia hachukuangi simu zangu.
Sasa huko ukijua aje mzigo ikifika kwa Don hairudingi.
Sawa, acha Don akuje.
So kama wewe utaenda ndani, kama utatulidi kwa Don, mzigo itakuwa ni yako.
Atoe Don kwenye yako. Huyu ndo anajua kwenye Don ako.
Madam, nikuulize, Don anaishingi wapi? Ama huwezi sema?
Hiyo ni mashimo yetu.
Ni sawa, ni mashimo yenu. Nakwambia angalia vitu zingine na dimension nyingine. Hii ni kesi imeanza. Usitake mambo mengi. Na bado si tushaambiwa maneno mingi sana, hata tunataka kuconfirm kwako. Wewe unafanyanga human trafficking.
Bado.
Na ni nini hiyo mnafanya?
Unaifanya madam, acha kukana.
Nani anaifanya? Mimi sifanyi hiyo kazi, sifanyi hiyo kazi.
Unaifanya. Niko na hizo chats zenye tulichat na wewe na Don zote. Na tuko Don akani direct kwako. Wewe ndo mwenye unaendeanga watoto unawapelekea Don.
But sifanyi human traffic.
But una connect.
Kwani watoto si human?
Ah, mimi sikuwa kujia mtoto, nilikuwa kujia mzigo.
Mzigo gani?
Si mzigo.
Sasa kuna mzigo ulipewa na huyu?
Mimi hakunipea mzigo.
Na uko rude.
Huwa nakana.
Hiyo wasichana kwa
Uko rude.
Hakunipea mzigo mimi,
sawa.
Uko rude.
alinipelea wapi? Ulinipelea wapi mzigo?
Nilikupatia mtoto wangu.
Wapi? Siku gani?
Lakini
Tarehe gani?
Ulienda na yeye last month.
Do you have evidence? Kuna evidence oya?
watu kama watu unajua kudeal nao.
Afisa nyamaza hapa, hakuna kitu tunasema hapo.
Watu kama nyinyi,
Bado, bado. Wewe uko na evidence?
watu kama nyinyi tumedeal na nyinyi sana.
Madam, Don anaishi wapi?
Don hizo ni mashimo zetu.
Ni sawa, ni mashimo zenu. Tafadhali kwa hisani ya Mungu. Unaweza tuonyesha mahali Don ako? Tafadhali. Sisi hata hatuna haja na wewe. Unaweza tuonyesha mahali Don ako?
Bai, bado.
Utamtoa.
Huyo si mtoi busy, kama mshafanya busy ishaisha. Hapo venye tu umeishanishia hapo.
Bizi gani hamjamlipa? Hata
Saa
Hakuna hata bob umenipatia.
mchukulie simu.
Na yet you want to travel my son, my son, na hakuna hata bob.
kwani mzigo ni mimi nikupe pesa? Eh? Wewe ulikuwa ukiuza ulikuwa unafikiria nini?
Si hata huyu ulikuwa unataka kumscam pia.
Ai, bado bado ulikuwa unauza ukifikiria nini?
Kwanza juu ulikuwa unajua next week wana travel, ndio maana ukampatiana.
Oh.
So utaki kumpatia pesa.
Gari ni kufika inafika.
Hataki kumpatia pesa kwanza na scam
Mkubwa si ajibu maswali.
Haina noma, haina noma, nituishie.
pia.
Mimi hiyo biashara sizijui.
Ama apigwe.
Mimi sijui hizo biashara zenye mnasema mimi.
Wewe ni scammer.
Wewe hujui hata Don ni nani?
Aya, mimi hata sijui Don ni nani sasa. Tukifika hapo
Msichana, si wache kiburi
Mwizi wako.
hata Don sasa hapo sitajua Don ni nani sasa.
yenye uko nayo.
Hata hiyo jina sijaijua vizuri. Bado.
Huyo ako rude.
Huyu ni scammer.
Bado.
Wewe ni scammer na mtoto.
Mrs. Kama, wewe iko wapi evidence?
Utatoa mtoto wangu. Utatoa mtoto wangu.
Evidence iko wapi? Iko wapi evidence?
Utatoa mtoto wangu mahali yako.
Sawa, mtoto nitakutolea na iko wapi evidence?
Evidence tuko nayo. Hiyo wakati umekuja hapa, si ulikuwa umekujia ati mzigo, mzigo na ni mtoto.
Tumesema mzigo. Nimetaja mahali mtoto. Nimesema mzigo.
Tunajua vile tutadili na yeye, atasema kweli.
Akienda huko atasema.
Na atasema.
Sasa nataka kujiletea shida juu ya kitu tunaweza ongea saa hii kabla ikue.
Aende, huyu aende hata ndani, ana deserve kuwa ndani. Labda umeshika watoto wengi sana.
Hizo biashara mnasema sijui mtoto, watoto, watoto, hizo sizielewi na sizijui.
Ataongea, ataongea. Asikupe wasiwasi.
Wewe utatoa mtoto wangu mahali yako.
Ndio nakuuliza evidence iko wapi?
Niko na evidence ya Don. Don ndio tumekuwa tukiongea na yeye.
Don ni nani? Don ni nani?
Tumekuwa tukiongea na
Mmekuwa mkiongea. Wewe unasikia hata bibi yako ni umemsikia hadi anajua hizo business, umemuuliza hizo business anazijulia wapi?
Tutaongelea mbele.
Don ni nani?
Tutaongelea hiyo sasa.
Sawa, si tutaenda kuongelea mbele tukio sisi wote. Yeye alikuwa anaenda kuuza mtoto akifikiria nini? Huyo mnasema mtoto. Don simjui nani mimi.
Don atapigiwa simu na umpigie. Apigie Don simu huyu.
Hata mkichukua hii simu mtaangalia muangalie ama mnaona jina Don hapa.
Unajua unaongea kwa sababu hatujaanza kuenda.
Si ni sawa, tuendeni, tuendeni, evidence iko wapi?
Na evidence ya wedding shirt imechukuliwa.
Evidence iko wapi? Twende.
Tuko na evidence.
Evidence ndio nauliza, wewe uko nayo? Uko na witness?
Nitajulia mbele evidence.
Nakuuliza uko na witness?
Niko na wao.
Hakuna evidence kama hiyo. Ami hata
Na wao.
Mi kwanza ni witness.
sijui Todi nani.
Juu mimi nimeona.
Witness wa nani?
Mimi nimekuona ulikuwa
Tumekuita.
Wewe hata nakujua.
ufanye hiyo biashara. Nani?
Wewe.
Si wewe umesema ni gafu yangu.
Nani amesema ni gafu yako? Cheki huyu. Nyinyi kwani mko na vichaa kwa vichwa?
Mimi ni rafiki ya Don.
Unajibonga pale, umeelezewa vizuri, mzigo ni kaboi na ni kapumpu, ukasema kwanza kwa niko hiyo.
Mnajisikia?
Sasa ni enough evidence.
Cheki, hata nilikuwa najua tu hizi mascam, mascam, mascam. Hizi mavitu mmeweka za nini?
Nini?
Hizi mavitu.
Si kwangu.
Na vile uko mchana mdogo unataka kujaribia maisha bure. Tuambie tu ukweli, hii maneno ishi hapa.
We have evidence.
Nawauliza aje hizi mavitu mlikuwa mmeniwekea mniscam? Pia uko mtu wa kuniscam. Alafu tena nikuuliza wewe, ulikuwa unauza mtoto ukifikiria nini?
Mbona
Nilikuwa in a very very bad situation.
Jo ujinga wako, si ndio? Wewe unge maintain bibi yako, wangeenda kuuza mtoto, si ukweli ama uongo?
Wewe nipatie
Na huyu msichana ako na kiburi.
akorudi
mtoto.
Si hivyo, si hivyo, nyamaza afisa.
akorubu ako na kiburi sana.
Wewe ni afisa na umaintain bibi yako how?
Mimi nataka mtoto.
How?
Sitaki hiyo maneno.
How? Unamtumia ati alikuwa anasema unamtumia so.
Wewe
Si better apewe godi.
nakusikia.
Eh?
Nakusikia wewe.
Unanisikia?
Ne.
Unampea so hata atakosa kuuza mtoto aje. Atakosa kuuza mtoto aje. Si utampata hadi asimama kwa barabara anajiuza eh. Na huko tu.
Uko rude sana wewe.
Huko tu. Alafu tena ulikuwa unauza mtoto ulikuwa unafikiria aje?
Na unataka kujaribia maisha wewe.
Nataka mtoto wangu.
Ah, bado. Mtoto akienda huko, akienda kwa Don mambo kuisha.
Nataka mtoto wangu.
Unamtaka nini? Sasa mnateta moja na sisi tunashikanga hadi ma twins. Mtoto moja, moja.
Nataka mtoto wangu. Hebu nikanyie huyu. Nataka mtoto wangu.
Mtoto moja, cheki oya, cheki oya, utaniacha buda, utaniacha mama.
Nataka mtoto wangu. Hebu nishikie huyu.
Acha, hii ni mambo ya sheria.
Bado, bado, bado.
Mimi nataka mtoto wangu.
Hii ni mambo ya sheria, kaa hapa.
Si mambo ya sheria hapa. Ujue ku maintain bibi yako oya.
Nikae hapa na kona mtoto wangu.
Utaamini serikali iko na urefu wewe.
Kaa chini. Huyo Don ndio tunataka tujue ni nani.
Serikali nini? Bado. Hiyo Don hata hamwezi mshika, hata hamwezi muona.
Sawa, ni wewe utakufa kwa maisha yake.
Before mfike hapo buda, eh? Acha venye usema ati wewe ni karao. Ah, takuwa mshaharibu hizo sura.
Nani?
Si nyinyi.
Zile vizi.
Judoni nani?
Kwanza wewe nyamaza wewe double crosser.
Ah,
Usiniletee huyo buda. Unajua naweza wavuruga nyinyi wote hapa.
situvuruge.
Only one call. Simu moja tu.
Usipige simu hapa.
Naweza piga, mnakuja mna
Hebu piga hiyo simu unapiga.
Ai, sitaki kuipiga saa hii. Juu bado, eh?
Unataka kujaribia maisha bure na uko mchana mdogo.
Usikize. Nani?
Wewe.
Ah, mdogo lakini anajua kutafuta pesa.
Yo.
We funza bibi, funza, maintain. Cheki, maintain. Huyu hata atatekwa, si ni bahati aliuza mtoto. Najua angeenda huko hivyo atekwe. Akipata mtu anamwachia dhao daily, acha unamwachia so, atakosa kuuza mtoto aje. Kwani hamna nguvu za kiume?
Wenzangu wanasema wako hapa nje.
Si mnaweza zalisha watoto, si mnaweza zaa wengine? Sahau Irini na huyo, msahau na huyo.
Nataka huyo mwenye nimelea. Nataka huyo mwenye nimelea.
Kuna wenye wanaletanga hadi triplet na wanapata pesa.
Nataka ulikuwa unataka kuscam.
Acha nyinyi mnalilia mtoto mmoja fiti.
Wewe ni scammer, wewe una scam watu wewe.
Yes, kama nani?
Una scam watu na wadanganya.
Nakwambia iko wapi evidence? Hata mshinde mmerekod record hapo, ni kurekod. Ongeza sauti buda. Ongeza volume. Hakuna mahali mnaweza nipeleka fiti. Hata mkuje mkio 10.
Haina.
Hiyo kiburi najua itaisha mimi.
Itaisha, inaishanga.
Iishie wapi?
Tumekuwa tumedili na wengi kama hawa. Kiburi itaisha.
Tukiwa na mtu watu kama Don, kila kitu tunaona ikiwa possible.
Kiburi itaisha. Kiburi itaisha.
Afisa nini? Afisa mko bado down.
Kiburi itaisha.
Mko chini.
Kiburi itaisha.
Inaisha.
Ofisa hapo chini.
Unaona ingekuwa huyu ni bibi yako angekuwa na kiburi kama ungekuwa na maintain.
Kiburi itaisha.
Sasa juana kitu lazima akae hivyo. Maintain bibi kwanza.
Na uache kuniongelesha hivyo.
Na mpate watoto wengine, msahau na huyo.
Na wewe uko na mtoto wangu.
Nikiwa na Don kila kitu ni possible, sawa?
Siniongeleshe.
Hataki kusema ukweli, si tuende tu
Ukweli gani? Mwende na nani?
tumfanyie vile tunafanyianga hao wengine, atasema ukweli.
Mwende na nani? Mwende na nani? Mwende na nani? Sasa hii ndio kuna kiburi ya kusema mnataka mtoto. Mbeleni ulikuwa wapi?
Kuwa na kiburi sana hapa.
Uko na uwezo wa kuwa maintain? Au uko na nguvu ya kuwa maintain?
Unaona anasimama na cheka.
Anafurahi.
Lazima nicheke. Mnataka nilie?
Wacha kuwa na kiburi.
Mnataka nilie?
Hii kiburi kuna pahali itaishia.
Mnataka nilie?
Atasema ukweli.
Sili, nitacheka.
Na huyo Don atatutolea pahali yako, huyo anasema
Sasa huyo before mumpate hadi maybe mtakuwa viwete nyinyi.
haina shida. Hiyo ndio kazi tunafanyanga.
Eh.
Mnasema ati ziko wapi evidence?
Sawa, amefika.
Wako down.
Kwani hawafiki?
Si aende ndani.
Kwani hawafiki?
Si utoke na yeye mkubwa.
Kwani hawafiki?
Wewe cheka tu.
Ndacheka, mi nitacheka hadi huko ndani. Vitu natumianga hamwezi jua.
Unatumianga nini?
Mimi? Hai.
Afisa. Huyu enda naye.
Na wewe ujue ku maintain bibi yako aache kuuza watoto. Hata ukizaa mwingine atauza.
Wewe nyamaza wewe.
Ninyamaze nini wewe? Sinyamazi.
Mfupi kama nyundo.
Ah, sawa, mfupi kaa nyundo, sawa.
Hata maiki yangu wewe.
Sinyamazi. Sinyamazi.
Sasa sawa sawa.
Twende na yeye.
Sasa utanipigia simu.
Mimi utaniacha, mimi amunishiki, amunishiki, amunishiki.
Sawa. Usifanye nikue.
Amunishiki, amunishiki, hata munibebe juu juu sitoki, sitoki. Amunishiki, amunishiki. Woo!
Fuata bwana yako. Tuonane. We? Tycoon. Huku tutaona mambo.
Channel surfing through the noise and static, lost in reruns, life feels automatic. Every love story seems tragic, too dramatic. But here comes Dave, with his sage advice, fixing hearts like a game show prize. Senior Dave TV, with a broken heel, with a blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to be.